Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu wama lidh-dhalimina min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Laysa alayka hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha. Wama tunfiqu min khairin falyanfusikum wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi llah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Tulifikia hapo katika darsa iliyopita. Laisa alayka hudahum, uongofu wa hawa watu hauko kwenye dhamana yako. Walakin Allaha yahdi man yashau, lakini Allah humuongoa anayemtaka. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, kile chochote mnachokitoa kwenye mali zenu katika kheri, hichi mnajiwekea wenyewe, ni kwa manufaa ya nafsi zenu, kama mnajua jambo la kheri. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi, lakini hivyo mkitoa musiwe na nia nyingine zaidi ya kutaka radhi ya Allah, mutoe kwa ikhlasi kabisa. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, na chochote mtakachotoa katika kheri mtalipwa, yani mtarejeshewa wenyewe kwa kulipwa. Wa antum la tudhlamun, na kamwe hamtadhulumiwa. Aya inayofuata inazungumzia nani wa kupewa hicho mnachotoa katika kheri, nani wa kupewa, yani priority katika utoaji. Kuna vigezo maalum mahala ambapo mtoaji anapaswa apeleke anachokitoa. Lilfuqarai, mnahimizwa sana kutoa sadaka kwa ajili ya nafsi zenu, muwape mafakiri. Fakiri huwa ni masikini aliyepitiliza, hamiliki hata mahitaji yake ya lazima ya siku. Kwa hiyo kuishi kwake kunahitaji sapoti ya watu wengine. Kwa hiyo wenye nacho ndo wanaambiwa katika amali njema watoe kuwasaidia watu kama hao. Lilfuqarai, mutoe kuwapa mafakiri. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, hasa hasa wale mafakiri ambao wamefungika kwenye njia ya Allah. Alhasr ni uzio. Uzio mnafahamu, uwe wa senyenge, uwe wa miti, uwe wa nini, lakini unajengwa kuhifadhi kitakachoingizwa humo ndani ya huo uzio. Limetumika hili neno hapa kwa maana ya kwamba kuna watu, na aya hizi ziliteremka Madina, wamehama kwao Maka wakahamia Madina.
Ni dini tu peke yake ndiyo iliyowafanya wahame kwao. Kwao walikohama kuna mali zao zimezuiliwa, wakaja Madina hawana hali, hawana mali. Itakuwa kuna ndugu zao walikohama, lakini hawaelewani kwa sababu wao wamehama kwa sababu ya dini, waliobaki kule wao ndo wapingaji wa hiyo dini. Walikuwa wengine wana afya zao, lakini kwa sababu ya dini waliadhibiwa mpaka wakapoteza afya zao, wakabaki na ulemavu au uwezo wa kufanya kazi wakawa hawana. Kwa hiyo ukizingatia ugeni na mtu halafu hana kitu mfukoni, yani pale walipohamia ni wageni, hawana ndugu na mfukoni hawana matumizi. Kwa hiyo wakawa mafakiri japokuwa wana viungo vyao vya mwili kamili. Agizo likaja kwa wenye uwezo wazingatie hali za ndugu zao hawa. Ichi mnachoambiwa, mnachosisitizwa kutoa lilfuqarai, lengo haswa wanakusudiwa mafakiri, watu wenye mahitaji makubwa. Alladhina, mafakiri ambao uhsiru fi sabilillahi, wamefungika kwenye dini ya Allah. Ni dini tu ndiyo ilokuwa sababu ya matatizo walionayo, na wao wanaithamini dini yao, wapo hapo kwa ajili ya dini. Mafakiri hawa la yastati'una darban fil ardi, hali zao kwa sasa hawana uwezo wa kuchakarika kujitapatia maslahi, hawana means yoyote ya kugenerate income. La yastati'una darban fil ardi. Darbu hii siyo pigo, ni kama ile Allah alisema idha darabtum fil ardi, mtakapokuwa mnasafiri. Hawa hawana uwezo wa kujituma katika ardhi ya Allah kutafuta riziki. Mazingira yao kwa wakati huo yalikuwa ni ya utegemezi mtupu. Yahsabuhumul jahilu aghniyau, mtu asiyewajua. Aljahilu ni mjinga, na si lazima awe mjinga huyu kuwa hana elimu. Mtu mjinga au neno jahli ni kujingikiwa, kutokukijua kitu. Unaweza unakuwa unajua mengi, lakini kuna jambo moja wewe ni mjinga nalo, umejingikiwa kwenye hilo jambo. Kwa hiyo wanazungumzwa aina ya watu wa kupewa, na wewe utakuwa unacho cha kutoa, lakini ukasema hao wa kupewa wako wapi? Kwa sababu huwajui. Umefahamiana? Kwa hiyo kile kitendo cha kuweye kutokujua ndo ujahili wenyewe. Sasa hawa wanaoambiwa wapewe msaada, si lazima iwe wanaonekana kwa muonekano wa macho mawili kwamba wako choka mbaya. Pengine katoka na nguo zake mbili, akifua moja anavaa nyingine, akiifua ile alovaa anavaa nyingine, yuko smart. Ukikutana naye ana uso wa tabasamu, utafikiria kashiba, kumbe hajala siku mbili. Umefahamu hivyo eh? Sasa Allah anasema kuna watu mafakiri, yani watu wenye mahitaji makubwa, wanahitaji wapewe msaada. La yastati'una darban fil ardi, hapa ugenini hawana uwezo wa kuchakarika kujitafutia maslahi, riziki. Wapo tu, kama hawajakirimiwa wanashinda na njaa na watalala nayo. Yahsabuhumul jahilu aghniyau, watu wasiowajua wanawadhania ni watu wenye uwezo wao. Ukimuona utasema huyu jamaa ana maisha, kwa sababu kachagua pamba zake mbili akijitupia mwenyewe, unasema huyu jamaa ni mtu mwenye maisha. Halafu hapendi kujidhalilisha mbele ya watu kwa kuombaomba. Kwa hiyo shida yake kaimiliki mwenyewe, lakini ana shida.
Yahsabuhumul jahilu aghnia, mtu asiyewajua atawadhania ni watu wenye uwezo wao. Mina taafufi, inakuwa ni ngumu kuwatambua kwa sababu wanajiheshimu, hawapendi kujitangazia hali yao. Jamani, mimi nina shida, nahitaji msaada, nisaidie, cha leo sijapata. Wako watu hilo jambo kwao sio tatizo hata kidogo, na wengine wanacho lakini wanatumia lugha hiyo, sina hapa mwenzio, sijala leo ya pili, lakini kapo kashiba, kishapiga supu asubuhi, lakini kuomba ndo mtaji wake, ndo njia ya kujipatia pesa. Lakini hawa watu walikuwa wanajiheshimu, walikotoka walikuwa ni watu wenye maisha yao, dini tu imewafikisha hapo. Sasa wenyewe wanapenda kujilinda, wasiadhirike, wasiaibike. Mtu asiyewajua atawaona kama ni watu wenye maisha yao, wenye uwezo wao. Yahsabuhumul jahilu aghnia, mtu asiyewajua atawadhania ni watu wenye uwezo. Hawajui kwa sababu minataafufi, kutokana na kule kujiheshimu kwao. Hawapendi wajiaibishe, watoe aibu zao. Lakini watu wengine wanawafahamu, fulani ana shida, fulani anahitaji asaidiwe. Sasa huyu anayemfahamu ndo anatakiwa sasa ampe msaada. Taarifuhum bisimahum, Allah anasema kama ni mtu mwenye akili, una uwezo kidogo wa kudadisi mambo, unaweza ukawafahamu watu wa aina hii. Taarifuhum, ukiwaangalia utawajua. Bisimahum, kwa alama zao. Wana alama inakujulisha huyu mtu ana dhiki, ana shida fulani. Kwa mfano, mtu unamuona anaongea, lakini unamfahamu historia yake siku mbili za nyuma hakuwa akaongea hivi. Sauti yake iko faint, midomo yake imekauka mikavu. Unamuuliza umefunga? Hata sijafunga. Alivyokuwa anaongea jana na anavyoongea leo tofauti. Kama una akili utajiuliza, mbona yuko hivi? Na mtu mwenye njaa anajulikana. Au kavaa vizuri, lakini umemkuta leo ana nguo hiyo hiyo, kesho anayo ile ile, kesho kutwa ile ile, wakati wenzake angalau wanabadili badili, akifua hii anavaa hii. Hata kama mwenyewe anafua usiku, analala na kujifunika shuka, usiku kafua kaianika kwenye upepo, asubuhi imekauka kavaa. Unamkuta na nguo safi, lakini ndio hiyo hiyo. Unajiuliza, huyu jamaa hana nguo nyingine? Huo natoa mimi mfano kwamba kuna alama zinakujulisha mtu fulani ni mtu wa wasifu fulani. Huyu alikuwa hayuko hivi, ni mtu mwenye maisha yake, ana nguo kadhaa wa kadhaa, lakini wiki sasa ninamuona na nguo hii hii moja. Mfano huo. Sasa Allah anasema watu wenye shida ziko alama za kuwatambulisha, angalieni hizo ishara zao. Taarifuhum bisimahum, utawajua wenye shida kwa alama zao. Lakini pamoja na kwamba wana shida, la yasaluna nnasa, hawawaombi watu, wanachukia tabia ya ombaomba, ilhafa, kwa kulinda heshima zao. Hawaendi kwa mtu wakamng'ang'ania, e bwana, ndo unajua mie mwenzio niko vibaya, nipe nisaidie. Shida anayo na anagugumia mwenyewe, haiaridhii shida yake kwa watu, lakini ana shida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Wama tunfiqu min khairin, kama alivyosema huko nyuma kwa msisitizo, kwa kurudia rudia, na hapa anairudia tena. Wama tunfiqu min khairin, chochote cha kheri mtakachotoa kwenye mnavyomiliki, fa inna Allaha bihi alim, tambueni hicho hakijapotea, Allah anakijua, kakihifadhi, kesha kipiga thamani, kesha kiweka kwenye kiwango chake cha ubora, na kesha kiandikia malipo. Chochote mtakachotoa katika kheri, Allah hicho anakijua, na huko juu kasema atalipa. Sasa nataka kwa mwenye kuamini ndo anajua hapa naweka, na ninapokiweka, ninachokiweka nakiweka mahala pa uhakika, sijapoteza. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan-nahari sirran wa alania, watu wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri. Alladhina yunfiquna amwalahum, watu wanaotoa mali zao billaili wan-nahari, usiku na mchana. Yani ikipatikana fursa ya kutoa usiku anatoa, au mchana anatoa. Sirran wa alania, siri anatoa na ikibidi hata dhahiri anatoa. Wanaofanya amali kama hizi, falahum ajruhum inda rabbihim, ujira wao upo tu mbele ya Mola wao. Wawe na uhakika hawajapoteza, wamewekeza. Wala khawfun alaihim, wala hakuna litakalowapa hofu, wala hum yahzanun, wala hakuna litakalowapa huzuni. Wanakokwenda kunatisha, lakini wanaenda na roho zimechangamka, hawana na kitisho cha aina yoyote, waliofanya kheri kama hizo. Na wengine wanaondoka duniani wanahuzunika kwa kuiacha dunia wanayoipenda, na wameviacha vitu walivyovigharimia kwa muda mrefu wa maisha yao. Anahuzunika mtu, roho inachukuliwa, anahusia mali zake, mashamba yake, ng'ombe wake, akaunti zake, mikataba yake, aseti zake. Kwa hiyo anakufa na huzuni, ndo ninaondoka, ninaacha hichi na hichi na hichi. Aliyetoa kwa ajili ya Allah anaondoka duniani hana huzuni yoyote, maana anakokwenda keshatanguliza vingi vya kheri, na ndo vitakavyomfaa kwenye maisha yake anayoyakabili huko mbele. Leo tunasoma hizo aya mbili. Nani wa kupewa hizo sadaka? Lilfuqarai, wapewe mafakiri, watu wenye mahitaji makubwa. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, ambao wamefungika kwenye njia ya Allah. Waliotoka Maka walikuwa wana experience ya muda mrefu, wameshasoma mengi, na Madina wakati huu ilikuwa bado dini ni mpya. Watu wa Madina wanahitaji sana elimu. Kwa hiyo waliotoka Maka wengi wao walikuwa ni kama wakufunzi, walimu wa kuwafundisha watu wa Madina dini. Sasa ndo kama mnavyoona kazi ya kufundisha dini haina maslahi. Kuna mtu mmoja mwanawe alikuwa ana akili sana, kasoma shule moja hapa hapa Zanzibar, shule ya Kiislamu inafundisha dini na inafundisha masomo ya sakula hayo ya shule. Kwa kipaji cha yule mtoto, kwa sababu na hiyo ni shule ya dini, walimu wakamtafutia kwenye masomo yake ya juu, yani sekondari na chuo. Afrika ya Kusini kuna chuo cha Kiislamu kule. Akaenda akapendeza sana yule kijana. Baba yake alikuwa hayupo yalipofanyika hayo. Aliporudi kaenda kumtoa mwanawe chuoni. Hoja yake anasema anaenda kusoma dini, dini atapata ajira wapi? Nani atamuajiri kwa masomo ya dini? Akamtoa, akamtafutia chuo Uingereza, akaenda kusoma Uingereza. Sasa dini, wale wenyewe wenye dini ndio wanaoidharau, wanaona haina maana. Sasa Ndiyo wametoka Maka wamekuja Madina wageni. Kazi yao kubwa wanayoifanya ni walimu wa kuwafundisha wenzao dini Madina pale. Sasa uhsiru fi sabilillah, ana wanafunzi wanapenda sana wasomeshwe, anawasomesha. Je, tena kesha shinda pale kasomesha, na yeye atakuwa ana maisha yake, ana mahitaji yake, nini apate? Allah ndo akatoa maagizo kama haya, watu wathamini juhudi za hawa wengine. Nyinyi wenyeji mna masoko yenu, mna milango yenu ya duka, mna mashamba, mna mifugo, mna biashara kubwa kubwa. Hawa wamefungika, amali yao kubwa ndo hii dini tu. Uhsiru, ndo maana likatumika hili neno nikasema ni kama uzio. Huyu hana chengine zaidi ya dini. Dini ndo imemfukuzisha huko kwao, kaja hapa na hapa kazi yake ndo hiyo tu, dini. Sasa anahitaji ile lugha mnayoita nyinyi watu wa mjini, anahitaji kiki, ndio eh? Anahitaji kiki. Lilfuqarai, wapeni hizi sadaka hawa wahitaji mafakiri. Alladhina uhsiru fi sabilillah, ambao wamefungika kwenye dini ya Allah, njia ya Allah. Ij'alu ma tunfiqunahu, kijalieni hicho mnachokitoa, lilfuqarai, kwa mafakiri, wasaidieni mafakiri, watu wenye shida. Alladhina hubisu, ambao wamezuiliwa. Mahbusu ni mtu aliyoko kizuizini, si mnajua? Kwenye Kiswahili pia tunalitumia ili neno hubisu, wako kizuizini, wamezuiliwa, sio jela. Hubisu au habasu anfusahum, wameziweka mahabusu nafsi zao, liljihadi walghazwi fi sabilillah, nafsi zao wamewekeza, wanazituma kwa ajili ya juhudi ya dini na kupigana vita dhidi ya maadui wa Allah. Wanasomesha, wanasaidia kazi za kijamii mbalimbali, panahitaji majenzi, wao ndo vibarua. Kama Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza kaagiza pajengwe msikiti, vibarua ndo wao wao. Pamenunuliwa kiwanja, pakapimwa, ikaanza kazi ya ujenzi. Sasa kazi za kijamii za kusomesha, kujenga na nyinginezo, panahitaji miundombinu ya maji, basi hawa ndo walokuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi yao kwa kujitolea kwa ajili ya juhudi ya dini. Walghazwi, na vita, fi sabilillahi, vya kupigania, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Wafikirieni na hawa, muwape msaada, sadaqa. La yastati'una darban fil ardi, hawana uwezo wa kusafiri kuhangaikia maisha yao katika ardhi ya Allah. Yani la yastati'una sababa aljihadi asafari, hawana uwezo kwa sababu ya jihadi ya dini, hawana uwezo wa kusafiri. Wakasema basi tununue mzigo Madina tupeleke Sham, tununue mzigo Madina tupeleke Yemen, tuchukue na kule bidhaa tulete hapa, tufanye biashara tupate riziki. Uwezo huo hawana, mtaji pia hawana. Basi angalau mtafanya maarifa, muwawezeshe kupata hiyo mitaji, watengeneze na wao maisha yao wenyewe. Kwa sababu ya jihadi, la yastati'una as-safara, hawana uwezo wa kusafiri, fil ardi, katika ardhi ya Allah, litijara, kwa ajili ya biashara, walkasbi, au njia mbalimbali za kukuza machumi yao. Hawana means yoyote ya kugenerate income, kutengeneza pesa.
Dini imewatoa Maka, imewaleta Madina, na Madina dini inawatuma, wapo kwa ajili ya dini. Maisha yao yako ya dhiki sana. Nyinyi wenye uwezo wawezesheni. Yahsabuhumul jahilu aghniyau, mtu asiyewajua kwa kuonana nao tu hivi njiani atawadhania ni watu wenye uwezo wao. Yahsabuhum, atawadhania hao wahitaji, aljahilu, mtu asiyewajua, aghniyau, atawadhania ni watu wenye uwezo wao, wana kipato. Mina taafufi, kwa vile walivyojiweka wakimya, hawapendi kujifedhehesha au kufedheheshwa, hawaombi, hawamwambii mtu shida zao. Yadhunnuhum alladhi la yaarifu halahum, yule mtu ambaye haijui hali yao atawadhania. Yadhunnuhum, atawadhania watu hawa, alladhi la yaarifu halahum, ambaye haifahamu hali yao, yule ambaye ni mgeni nao atawadhania aghniyaun, ni matajiri wenye uwezo. Musirin, atadhania ni watu wenye maisha, wanayo matumizi, hawana shida. Min shiddati taafufihim, kwa sababu ni watu wa kimya, wanahifadhi aibu zao. Pamoja na kwamba ana shida, anakomaa tu hivyo hivyo, hanung'uniki, halalamiki, hajifedheheshi mbele za watu kwa kuomba. Sasa utamuona kishakula, kumbe ana njaa, hajala. Utamuona nguo anazo, kumbe anayo moja, lakini mwenyewe anafua kila siku. Inaitwa kaukan kuvae. Anafua alafu anaisubiria ikauke, ikikauka anavaa ili awe msafi mbele za watu. Nyinyi hamuwajui, lakini wapo watu wenye shida. Taarifuhum bisimahum, utawafahamu kwa alama zao. Kama we ni mdadisi, unajua alama za watu. Taarifuhum, utawafahamu bisimahum, kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, si wang'ang'anizi nyuso zao wakawa wanawakabili watu kuwaomba. Taarifu halahum ayuha almukhatabu, utaijua hali yao ewe unayesemeshwa maneno haya kama unayafahamu. Taarifu halahum, unaweza ukaifahamu hali yao, ayuha almukhatabu, ewe unayesemeshwa kwa maneno haya. Bialamatihim, utawafahamu hali yao kwa alama zao. Mina tawadhui, ni watu wanyenyekevu, wanajiheshimu. Wa atharu ljahdi au ljuhdi, na utaona athari ya dhiki walizonazo. Athari ya dhiki walizonazo, kama ni mpelelezi utaziona tu. To kama mifano niliyotoa, mtu mwenye njaa unamfahamu. Kama ni mtu mdadisi sana, ukimuona tu unamjua huyu jamaa ana njaa. Au akiongea utamfahamu jamaa ana njaa, hajala, ana njaa, akiongea tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alikuwa anasomesha msikitini Madina. Akaingia sahaba wake mmoja mwenyeji wa Madina, anamfahamu Mtume. Basi alipoingia tu msikitini, aliposikia ile sauti yake, akatoka mle msikitini, akamwita kijana wake wa kazi nyumbani, akaambia, hebu nenda nyumbani mwambie mama watoto atayarishe chochote kwa ajili ya Mtume. Na mwenyewe anajua kwake hakuna kitu, lakini akaona japo slesi ya mkate na samli hivi kidogo itakuwa ipo, tamwita Mtume aje ale. Hali ile yule hajala leo yule, na hiyo tena saa inaenda ya jioni, chai hakupata chai asubuhi, na wageni wanafumka kila upande, wanamkusudia yeye, anakaa na wageni wake.
Watu wahitaji wa kupata ilmu anasomesha, yani yeye anapiga darsa tu, lakini njaa mpaka anayemuona anajua leo huyu jamaa ana njaa. Yule sahaba akaenda nyumbani kwake kwa mkewe, akaambia humu hamna zaidi ya mkate, labda mna na hichi na hichi cha kutengeneza cha kutoea huo mkate. Akaambia basi mtengenezee Mtume na kwenda kumwita aje yeye tu kidogo apate angalau aongeze. Siku hizi mjini hapa pana lugha inatumika, aongeze vocha, maana salio limeisha. Basi yule sahaba akamtuma yule kijana wake wa kazi, akaambia niko hapa natengeneza mazingira, nenda pale msikitini, lakini mnong'oneze Mtume, usimwambie kwa sauti kubwa, mnong'oneze, mwambie unaitwa nyumbani kwa fulani. Yule kijana kaja kama alivyoagizwa, akatoa salamu, akasogea kwa Mtume, akainama kwenye sikio, akamnong'oneza, bwana, nimeambiwa na mzee nyumbani nije nikuite, kuna chochote kitu, lakini cha kwa ajili yako peke yako, hakitoshi watu wengi. Mtume alipoambiwa hivyo, akawaambia wale wanafunzi aliokuwa nao pale tangu asubuhi, halumma ila fulani, nyote nyanyukeni twendeni kwa fulani. Kundi la watu likatoka likaelekea kwa hala kuna mkate mmoja. Mwenyeji alipoona ile hali akashika kichwa akasema, Hamadi, yule nilomtuma kaenda kusema vipi yule? Au kapayuka hadharani, kaona hawa watu wote nao wana njaa hawa. Sasa Mtume na yeye anajua hawa watu tangu asubuhi niko nao, kama njaa tumeshinda na njaa sote, nitoke mie kinyemela nikaweke msosi, alafu jamani watelekeze hapa, heshima iko wapi? Kawaita wote wanafunzi wake, ambia twendeni. Alipofika mwenyeji wake akaona kesha taharaki, akaambia hebu tulia, nipe hicho kilichopo. Wageni wake akawaacha nje. Nyumba yenyewe kwani nyumba ya kwamba waingie watu wote hao? Kawaacha nje, nsubirini. Akaenda ndani Mtume, lete huo mkate, ukaletwa, lete na hichi, kikaletwa. Akafanya vitu vyake, akamuomba Mola wake, akamwambia mwenyeji wake, wala usishughuliki, hapa tutakula tutashiba. Ikakatwakatwa vipande mikate vile, ikatiwa kwenye sahani, ikafunikwa. Pakatengenezwa na cha kutoea mkate, kaekwa kwenye sahani, kikafunikwa. Akatoa agizo Mtume, niitie watu kumi kumi, maana eneo dogo, huo ukumbi wenyewe mdogo, hawaingii wote, kwa hiyo waingie kwa vikundi vikundi. Niitie watu kumi kumi. Wakaingia watu 10, wakapiga mkate, kila wa kila ndo kwanza unajaa, yani kama haujapungua. Mmeshiba? Alhamdulillah, tumeshiba. Haya, tokeni, waitieni watu wengine 10. Watu kama 80 wakala ule mkate na wakauacha kama ulivyo, na wenyeji wakapata, umebakia. Maajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba watu walikuwa wanadhiki kweli. Njaa, kipindi chingine njaa inakuwa kubwa, watu wanashinda kutwa inapita hivi hivi hawajapata chochote. Kwa hiyo wenye nacho wakaambiwa watoe. Na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, laisa minna man bata shabanu wajaruhu bijidarihi jaia, si Muislamu mwenzetu, hayuko pamoja nasi mtu anayelala usiku wake kashiba, jirani yake ambaye wamepakana ukuta, ukuta na ukuta, kalala na njaa, huyu si mwenzetu. Laisa minna, si mwenzetu, hayuko nasi. Mambata shabanu, aliyepitiwa na usiku wake kashiba, wajaruhu, na jirani yake, bijidarihi, waliyetofautiana ukuta tu, jaiun, kalala na njaa. Kwa hiyo hatoi haki ya ujirani. Hali ilikuwa sio nzuri sana. Maagizo haya yalikuwa ni muhimu kwa wakati ule, watu wawe wanasaidiana.
Waweke ile ustawi wa jamii, ustawi wa jamii, watu wote wapate mahitaji ya lazima. Yahsabuhumul jahilu aghniyau min ataafufi, mtu asiyewajua atawadhania kuwa ni wakwasi, wana uwezo kutokana na kujizuia kwao na kujiheshimu kwao. Yadhunnuhum alladhi la ya'rifu halahum, atawadhania mtu asiyejua hali zao, aghniyau ni watu wenye uwezo, musirin ni watu ambao wanayo matumizi, sio musirin. Musirin ni watu wana wepesi wa maisha, utawadhania hivyo. Min shiddati taafufihim, jinsi wanavyopenda kujificha, hawataki aibu zao zitoke nje. Lakini pamoja na kujificha kwao, Allah anasema kama mtataka kuwajua mtawajua tu, kwa sababu alama za mwenye dhiki zinajulikana. Taarifuhum bisimahum, utawajua tu kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombi watu kwa sababu wanajiheshimu, wanagugumia shida zao. Yani taarifu halahum ayuha almukhatabu, utajua hali zao ewe unayesemeshwa maneno haya, bialamatihim, kwa alama zao. Mina tawadhu'i, shote utafute alama zao ndo uwajue, huwajui tu kwa kuwaangalia haraka haraka, kwa sababu ya tawadhu'i walionayo. Wanajiheshimu na wanawaheshimu watu wengine, hawapendi kutengeneza inconvenience. Wajua hii ni shida ya muda, iko siku Allah akitaka atatutatulia matatizo yetu. Wa atharul jahdi, na athari ya dhiki walizonazo. Alama utaziona kwa athari ya dhiki walizonazo, lakini hawajitangazi. Ukiangalia alama zao utajua huyu jamaa anahitaji kusaidiwa kitu fulani, kitu fulani ni muhimu kwake sasa hivi, umsaidie, si lazima akuombe. Wa hum maa dhalika, watu hawa pamoja na dhiki walizonazo, maa dhalika, pamoja na hizo dhiki zao, la yasaluna nnasa shay'a, la yasaluna nnasa shay'a, hawamuombi mtu chochote. Dhiki anayo, lakini haombi kitu kwa mtu aslan, kajiwekea hivyo maisha yake, hataki kuwa na tabia ya ombaomba, akapewa jina baya mitaani. Fala yaqa'u minhum ilhahu, kwa hiyo kwa sababu ya dhiki zake haendi kwa watu kuwang'ang'ania, nipe nipe nipe, nisaidie, haendi kwa mtu kumng'ang'ania. Wakila maanahu, na inasemwa pia maana yake ilhafa, in saalu, kama wataomba, in saalu, kama wataomba, saalu bilutfin walam yulihu, wanaomba kidogo kwa upole, hawang'ang'anii. Yani anaweza kutoa expression au statement inayomaanisha anahitaji kitu fulani, lakini hasemi kwa msisitizo, inatosha akiashiria tu. Ndo maana yake hiyo. Anajiheshimu, hapendi kujivunjia heshima yake. Binadamu ukimuomba anakasirika, Allah ndo ambaye hufurahi kuombwa. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachotoa katika kheri, fa inna Allaha bihi alim, Allah anakifahamu hicho ulichotoa, hakijapotea, atakihifadhi na atakulipa, ikiwa hujatengeneza yale mambo ya kukibatilisha. Lakini inasisitizwa sana, mkitoa mtoe kwa ajili ya Allah kwa ikhlasi, basi Allah hicho kakihifadhi na kakidhaminia malipo. Ukifanya vile vitu vya kubatilisha, anakasirika, halipi, anaondoa malipo ya hicho utakachokiita wewe sadaka. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alimun, Chochote mtakachotoa katika kheri Allah anakijua hicho. Yani ma anfaqtumuhu, kitu chochote kile mtakachotoa, fi wujuhi lkhairi, katika njia mbalimbali za kheri, njia za kufanya kheri, fa inna Allaha yujazikum alaihi, eleweni Allah atakulipeni hicho, hakipotei tena. Akilipa Allah analipa ahsana aljazai, malipo mazuri zaidi kuliko ulichotoa. Yani kulipwa mbele ya Allah kuna nyongeza. Ma anfaqtumuhu fi wujuhi lkhairi, chochote mtakachokitoa katika njia za kheri, fa inna Allaha yujazikum alaihi ahsana aljazai, Allah atakulipeni kwacho malipo bora zaidi kuliko hicho mlichotoa. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wannahari, watu wanaotoa mali zao wakazitumia kwenye njia za kheri usiku na mchana. Yani hii ndo tabia yao, kila siku wanajituma kufanya kheri nyingi, ile siku irekodi mazuri kutoka kwao. Alladhina yunfiquna amwalahum billaili wannahari, watu ambao wanatoa mali zao usiku na mchana, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri. Yani maana yake alladhina yunfiquna fi sabilillahi ibtighaa mardatihi, watu wanaotumia mali zao kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah, kwa kutaka radhi zake Allah, fi jamii alawqati, kwenye nyakati zote za siku, iwe usiku au iwe mchana, min al-laili au an-nahar, kama ni usiku wanatoa usiku ikihitajika, kama ni mchana anatoa mchana. Watu wanaojituma kutumia mali zao kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah. Wa fi jamii al-ahwali, na wanatoa kwenye hali zote, kwenye nyakati zote za siku na kwenye hali zote. Tukizungumza hali, maana yake min sirrin wa jahrin, kama ni siri au dhahiri, usiku au mchana, siri au dhahiri, anatoa mtu mali yake kutengeneza linalohitaji kutengenezwa. Wanaofanya hivyo kwa ajili ya Allah, falahum ajruhum, umethibiti kwao ujira wao, yani ni uhakika watalipwa tu. Falahum ajruhum, upo tu ujira wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, hawapotezi hicho wameweka na watakikuta. Wala khawfun alaihim, tena kwa watu hawa hakuna cha kuwapa hofu, hakuna kitakachowatisha katika hivyo vinavyotisha kwenye maisha yajayo, hakuna kitakachowatisha. La khawfun alaihim, hakuna kitakachowatisha. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika, yani kwa kukikosa kitu fulani. Hawajapoteza kitu, kwa nini wawe na huzuni? Alladhina yunfiquna fi sabilillahi, wale wanaotumia mali zao kwenye njia za kheri kwa ajili ya Allah, ibtighaa mardatihi, kwa kutaka radhi za Allah, fi jamii alawqati, kwenye nyakati zote za siku, ndani ya usiku au mchana, min al-laili au nahari, usiku au mchana, wa fi jamii ahwali, wa fi jamii alahwali, na kwenye hali zote, min sirrin au jahrin, ikiwa ni siri au jahara, wanatoa mali zao. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, yani lahum thawabu ma anfaqu, hawa watakuta malipo ya walichokitoa. Lahum thawabu ma anfaqu, hawa watakuta malipo ya walichokitoa. Wala khawfun alaihim yauma alqiyama, na siku ya kiyama inatisha, lakini hawa wao watakwenda kukabili hali za kiyama bila ya oga, hawana kitakachowatisha. Yani wanaenda akhera kama wenyeji, kama walishaishi siku nyingi, wamekuzoea. Vitisho vina wenyewe, hawa haviwahusu hivyo vitisho, hakuna litakalowaogopesha. Wala hum yahzanuna, wala hawatohuzunika. Wakati siku hiyo kuna watu watakuwa na huzuni, Wale watakaosema ma aghna anni malia halaka anni sultania, yani hali ngumu, anajiona mimi niko mashakani, matatizo yangu duniani nilikuwa ninayatatua kwa mali, leo mali yangu hainisaidii chochote. Kwani unayo hiyo mali? Wewe ukishazikwa kaburini huna mali tena. Hiyo uliohesabu ni mali yako, ukishaiacha hapa si yako tena. Wenye mali ni wale waliotoa wakatanguliza kule, wanazikuta ndo wanaenda kutumia huko, we huna. Anakwenda kusema mtu ma aghna anni malia, naingia kwenye mashaka na mtu nilikuwa nina mali zangu, mali zangu hazikunisaidia chochote. Hukutaka zikusaidie, uliziweka benki ukafa, nyingine ziko kwenye akaunti za kigeni nchi za nje. Nasikia sana maneno, hazikunufaishi wewe wala familia yako ukifa, maana huko wajanja wapo watapiga tu. Halafu anasema mwenye madaraka, halaka anni sultania, mimi ni mtu nilikuwa na authority and power, maneno yangu yalikuwa ni sheria kwa watu wengine. Leo madaraka yangu na mamlaka yangu hayana maana yoyote. Anakuja kuhuzunika mtu kwa sababu alikuwa na mali, sikuwa na ihitaji, hanayo tena. Alikuwa na mamlaka na madaraka, anakuja kuingia kwenye matatizo, hana msaada wowote. Huyu lazima ahuzunike. Lakini aliyefanya duniani kwa ajili ya Allah mambo ya kheri, hivi vitu vya huko havimsumbui hata kidogo. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lahum thawabu ma anfaqu, watapata malipo ya walichokitoa. Wala khawfun alaihim yauma alqiyama, wala hakutakuwa na hofu juu yao siku ya Kiyama. Wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika ala ma fatahum fi dunya, kwa vile ambavyo wameviacha duniani, vimewafutu, vimewapotea. Nimepoteza mali yangu leo sinayo, cheo changu leo sinacho. Na nikakwambia unaenda huko na cheo. Hapa we rais, lakini huko kuna urais unafikiri? Hapa una vikosi maalum vya watu wasiojulikana, unafikiri unaenda nao kule? Hata ukaenda nao unafikiri watakusaidia? Hawasaidii kitu. We tumia hapa, si ndo chaguo lako dunia? Tumia duniani pako. Siku ukifumba jicho, habari yako imekwisha, huna tena kitu huko mbele. Huamini maana yake kwa kama kuna mambo na hapa ndipo yanapotayarishwa, basi fanya utakavyo. We hapa piga, ua, dhulumu, nyang'anya, iba, vyote chukua we, uwe tajiri. Kesha siku ukifa huzikwi nazo, na ukizikwa nazo huendi kutumia huko unakokwenda. Mako wako watu wanafanya israfu, wanazikana na mali, lakini mali haikusaidii chochote unakokwenda. Kwa hiyo kwa ufupi aya zetu mbili leo ni hizo, zinasema wakupewa sadaka ni watu wenye mahitaji, mafukara. Lilfuqarai, sadaka wapewe watu wahitaji wenye shida. Alladhina uhsiru fi sabilillahi, wale ambao wamefungika kama wako mahabusu kwa ajili ya dini ya Allah. La yastati'una darban fil ardi, hawana uwezo wa kujituma kufanya biashara na kazi mbalimbali za kujipatia mapato hapa ardhini, zaidi ya kwamba ni watu wanaothamini dini yao tu, dini ya Allah. Yahsabuhumul jahilu aghniya, mtu asiyewajua atamdhania ni tajiri mwenye uwezo wake. Mina taafufi, kutokana na kujiheshimu kwake na kutokutaka kujiaibisha, anameza shida na dhiki zake. Umjue wewe ndo umtatulie, hukumtatulia wala hakuombi.
Wala hakwambii jambo. Wewe tumia tu, piga marosti yako na nini. Yeye kama akapata muhogo wa kuchoma mchana, alhamdulillah, maisha yameenda. Wewe kula nyama mpaka utupe kwenye debe, dustbin. Yeye analala na miayo kwa njaa, lakini hakuombi. Anapenda kulinda heshima yake, hajidhalilishi kwa watu. Taarifuhum bisimahum, kama unataka kuwajua utawajua kwa alama zao. Ziko alama zinawaonyesha kwamba wana shida au dhiki fulani, utawajua tu kwa alama zao. La yasaluna nasa ilhafa, hawang'ang'anizi mbele ya nyuso za watu kuwaomba, nipe nipe, bwana mimi hujui nina shida nina dhiki. Hafanyi hivyo, lakini ana shida, anakwenda nayo akarudi nayo akalala akaamka anayo shida. Wewe kama unapenda kheri unakokwenda, wekeza hapo, tatua shida za wenye shida. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mtakachotoa katika kheri, fa inna Allaha bihi alim, eleweni hicho Allah anakijua, akijapotea atakitunza na anadhamini malipo. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale watu ambao wanatumia mali zao, billaili wan nahari, usiku na mchana, yani kwenye njia za kheri kwa kutaka radhi ya Allah. Sirran wa alania, ikiwa ni siri au dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, hawa ujira wao kwa mbele ya Mola wao upo tu, ni hakika watalipwa. Wala khawfun alaihim, na hakuna litakalowapa hofu. Wala hum yahzanun, na hakuna litakalowapa huzuni kwenye maisha yajayo. Walikuwa na imani walipofanya amali zao za kheri, na wanapewa ithbati, dhamana ya uhakika kwamba watakuta thamani ya kazi zao mbele ya Mola wao watakaporudi. Aya zinazofuata zinazungumzia somo la riba, kula riba. Tutakuja kusoma katika darsa inayofuata biidhnillah. Kuna faida katika masomo tuliyosoma kwenye aya zetu mbili hizi, au na pamoja na zilizozungumza huko nyuma mambo ya infaq. Qala ba'dhu alhukama, wamesema baadhi ya watu wenye elimu ambao Allah amewapa hikma, ndo hukama. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, tumesoma hapo juu. Mtu ambaye Allah kampa hikma, huyo kapewa kheri kubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo kuna watu wenye hikma, Allah kawapa ilmu yenye manufaa, wamesema hivi: idha stana'ta alma'rufa fastatirhu au fasturhu, unapofanya kheri yoyote, jambo jema lolote, jitahidi ulifanye liwe ni siri yako, usilitangaze, lifanye liwe siri. Japokuwa Allah akasema hata mkidhihirisha ni jambo jema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, mkidhihirisha sadaka zenu ni jambo jema, lakini akasema bora zaidi, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum, kama mtafanya kwa siri mkaficha na mkawapa mafakiri watu wahitaji, hiyo inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wenye hikma wakasema hichi kilichopendelewa bora zaidi ndo mtu cha kukifanya, cha kuking'ang'ania. Utakapofanya jambo jema ambalo unatarajia unufaike nalo kwa malipo yake, fasturhu, jitahidi uwe unalifanya siri, ndo linapokuwa na value zaidi, thamani yake inakuwa ya juu zaidi, inaepukana na riaa, sumwa, ujuba na vitu ambavyo vinabatilisha amali. Jitahidi iwe ni siri yako na Mola wako tu. Wa idha stunia ilaika, na kama utafanyiwa weye hiyo maarufu, yani ukifanya weye jitahidi ufanye siri, lakini idha stunia ilaika, Unapofanyiwa weye hiyo kheri, hiyo maarufu, fanshurhu, itangaze. Aliyefanya kafanya siri, hakutaka asifiwe au aonyeshewe vidole, lakini weye uliyefanyiwa basi itangaze, ieneze. Mmefahamiana? Kwa sababu aliyetoa kataka Mola wake tu amjue, aliyepewa yeye anataka wapatikane na wengine wafanye kama hivi. Kwa hili jambo ni muhimu, lakini watu hawaujui umuhimu wake. Kwa kuwaambia, kwa kuwahamasisha, ndo wanaweza na wao wakahamasika, wakajua umuhimu wa hilo jambo. Kama kwa mfano kuna watu wana shida, lakini wenye uwezo hawawajui. Wakatokea watu wakawaendea wenye uwezo, wakawafahamisha kwamba kuna shida moja, mbili, tatu, haswa wale viongozi wa jamii. Maana Mtume ndio walikuwa anapelekewa shida za watu wanyonge, sisi mafakiri, hatuna chakula, tunaathiriwa na ujambazi, tuna hichi. Lakini yeye Mtume hana mali, alikuwa maskini vile vile, hakuwa na uwezo wa kutatua matatizo yanayohitaji mali kwa nguvu zake. Mtume alikuwa maskini, hana mtaji wowote. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anazungumza mbele za watu, akatangaza hizo kheri, halafu akawahamasisha kwa kuwapa fadhila inayopatikana mkifanya kheri hii ni hii. Watu wanahamasika na wanafanya ile kheri. Na kama walikuwa watu hawachunguzani, basi anapojua fadhila ya kutoa na kishaambiwa utawajua kwa alama zao, basi anajituma mwenyewe kutafuta hizo alama zitakazomtambulisha fulani ana dhiki. Kwa hiyo mimi nitatatua dhiki ya fulani kwa njia fulani. Yeye mwenyewe atafanya siri, lakini aliyetatuliwa dhiki yake na watu walimjua kuwa ana dhiki, hawataacha kumuuliza ilikuwaje, ilikuwaje, mbona mwenzetu una mafanikio, hebu tupe siri ya mafanikio yako. Atasema. Umefahamiana? Allah kanineemesha kwa kupitia fulani, Allah kataka na fulani kataka. Kwa hiyo hichi ndo wanachosema wanawachuoni, hichi ndio kitu kinachotengeneza heshima ya jamii. Wewe mtoaji, kwa kulinda kazi yako, fanya siri baina yako na Mola wako, lakini aliyepewa yeye anaweza akasema, akatangaza, akasifia, na haina shida yoyote. Kama wewe uliyetoa huku mtuma afanye hivyo, basi akifanya yeye, hiyo inakuwa sio kazi yako. Na mwingine anao uwezo wa kutoa siri na aliyepewa akawa hajui kapewa na nani, lakini kishapewa na shida yake ishatatuliwa. Wako watu pia wana uwezo huo. Kuna masiku Umar ibn al-Khattab alisema, nimejitahidi sana kushindana na Abubakari katika amali za kheri, lakini simuwezi, kanishinda. Umar ibn al-Khattab alikuwa ana admire kazi anazofanya Abubakar na amali zake za kheri anazofanya, na watu huwa wanapenda washindane kwenye kheri, na mimi nataka niwe kama fulani, au nina uwezo wa kufanya zaidi yake, nitampita. Sasa Umar alikuwa anataka kufanya competition na Abubakar Siddiq, lakini kuna siku kaja kuangusha mikono chini akasema simuwezi, kwa sababu Abubakar alikuwa ni mtu mfanya biashara, historia yake alikuwa na uwezo, lakini mpaka siku anakufa sanda mpya kaikataa, kasema alhayu aula biljadidi min almayit. Mwanawe Aisha alitafuta kitambaa na vitu vile, watu wenye hikma hutengeneza wakaweka kabisa ile sanda. Basi Aisha akamwambia baba yake, nimekuandalia hichi na hichi na kutunzia. Abubakari akaambia, hicho kitu kipya kinawafaa walio hai, wape walio hai washone nguo, wavae nguo ziwapendeze.
Maana hicho unachokifanya wewe ni sanda. Kuna mtu unampa anatengeneza nguo mpya ya sikukuu. Sisi tushavaa nguo za mifuko ya unga wa ngano, tunaendea sikukuuni kabisa, na mfyuka unapiga hapa mkanda wake uzi unafunga. Kiatu huna mguuni mwanangu, shamba huko nani anakujua? Sasa ukisema hichi hakina maana, hicho unaweza ukakiweka pahala mtu akakushukuru. We ukala ulichinja njiwa, kuku, bata, samaki, ng'ombe, mbuzi, mpaka vingine vikakushinda ukatupa kwenye debe. Unakuja kumkuta kwenye debe mtu ana chakula anaokota vile anakwenda kula. Au hamuoni hivyo vitu? Anaokota mtu kwenye dustbin chakula. Hasa ule utovu wa adabu. Yani wewe ule mpaka kibakie ukamwage, wakati kuna mwingine kalala na njaa. Huna shukurani kwa Mola wako. Sasa watu waliolelewa hao na Mtume wakafahamu, basi walikuwa wanajituma sana kutafuta wenye dhiki. Sasa Abu Bakari alikuwa anafanya mambo yake ya siri mengi sana, kama haya ya infaq, kutoa. Mengine ya hadharani anafanya hadharani, lakini mengi sana ni siri yake mwenyewe. Omar na yeye akasema anatafuta hicho kitu afanye. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini swala ya asubuhi, kaswalisha, yeye ndo imamu. Baada ya salamu akawageukia maamuma, akawauliza maswali. Swali la kwanza aliuliza, man minkum asbaha alyawma saima, nani kati yenu umu msikitini leo kaamka na siyam, kafunga? Si Ramadhani hiyo, yani ni funga ya sunna. Msikiti mzima hakuna alosema ni mimi. Abubakari kanyoosha mkono akasema, ana ya Rasulallah, mimi ewe mtume wa Allah, leo nimeamka na nia ya kufunga, nimefunga. Mtume akauliza, man minkum tasaddaqa alyawma ala miskini, nani kati yenu leo keshatoa sadaka kumpa maskini? Imagine ni swala ya asubuhi, mtu katoka kwake alfajiri kuja msikitini, baada ya swala hapo ndo anaulizwa hilo swala. Hajawahi mtu kutoa sadaka kwa sababu hakujaa chati. Abubakari akasema, ana ya Rasulallah, peke yake msikiti mzima, mimi ewe mtume wa Allah, leo nimeamka nishatoa sadaka kumpa maskini. Hili kwa sababu linaulizwa sio jambo la siri, anatoa kilicho moyoni mwake, wala si kujionyesha. Anayeuliza mtume wa Allah, na yeye hajui kuna siri gani ya kuulizwa maswali hayo. Kajibu Abubakari, mimi. Kaamka nafunga, kaamka katoa sadaka kabla hajaswali asubuhi. Mtume akauliza suala la tatu, man minkum shaa alyawma janazatan, nani kati yenu leo kaenda msibani kuhudhuria msiba wa maziko? Watu wote hakuna aliyejibu. Abubakari tu akanyanyua mkono akasema, ana ya Rasulallah, mimi ewe mtume wa Allah. Kawaacha watu hoi. Yaani haya mambo kayafanya saa ngapi huyu jamaa vipi? Mtume akauliza, man minkum aslaha alyawma baina alithnaini, ni nani kati yenu leo kesha patanisha watu wawili walokuwa wamegombana? Ma katika amali za kheri ni hiyo, islahun baina nas, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Watu wote msikitini hakuna aliyefanya hivyo. Abubakari akasema, ana ya Rasulallah, mimi ewe mtume wa Allah nishawasuluhisha watu leo. Kwa hiyo safari yake ya kutoka nyumbani kwake alfajiri kwenda msikitini, kabla hajafika msikitini kuna mambo yake ya kheri mengi Abubakari huwa anafanya, alafu ndo anakuja zake msikitini wakati muwafaka, akawahi zile suna zake zote akafanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, pepo ina milango minane, Na kila mlango wanapita watu wenye sifa maalum. Lakini Abubakari una free ticket ya kuingilia geti lolote katika mageti ya peponi. Hiyo milango minane ni main gates, eh? Mageti makuu ya kuingilia. Sasa watu wenye sifa maalum wanaingia kwa geti hili, wengine kwa geti hili. Basi yeye anapita lolote na kwake anafika kwenye pepo yake. Mmefahamiana, eh? Sasa Omar siku moja na yeye alitaka afanye anayoyafanya Abubakar. Katoka nyumbani kwake mapema, akasema hapa jirani kuna bibi mmoja kizee, naona hana watoto yule, hana watu wa kumtunza, nataka nende nikamfanyie huduma. Akaenda kwa huyo bibi. Alipofika uwanjani peupe, bimaana peshafyagiwa. Watu wa zamani walikuwa wanadhifu sana, hata kama hiyo ni shamba vijijini, lakini ile nyumba inafyagiwa pale uwanjani unapakuta safi. Sio siku hizi miji yetu michafu, viroba vimejaa, sijui paketi za sigara, paketi za mifuko inapeperuka kila upande. Miji yetu siku hizi imekuwa si nadhifu. Zamani watu walikuwa wasafi. Kwa hiyo kakuta uwanja wa huyo bibi safi, kabisha hodi, kaitikiwa yule bibi keshaamka. Akamuuliza bibi, una mahitaji gani sasa hivi nikusaidie? Akaambia keshapita hapa mtu sasa hivi, na huwa anakuja kila siku, anafyagia, ananitengenezea hapa nyumbani kwangu, ananiachia chai, vyote keshafanya hapa huyu kijana. Omar akajua hakuna zaidi ya Abubakari. Kumbe yeye ndo anopita akamhudumia huyu mama. Akapita akakuta jingine akatatua, akakuta akajingine akafanya. Anasema nimejitahidi kutaka kumtangulia Abubakar lakini kanishinda. Basi mwenye kheri kapewa kheri zake na Allah, na yeye akabidi afanye kwa kiasi chake. Kwa hiyo kufanya kwa siri ndo amali inakuwa ina quality zaidi, lakini ukifanya na watu wakajua sio tatizo, kwa sababu linahamasisha na wengine walikuwa hawajui umuhimu wa jambo, lakini watakapoona watu wanafanya na yeye ataraghibika afanye. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Tutakuja kuendelea na aya ya 275 kwenye darsa inayofuata, ambayo aya hiyo na zinazofuata zinazungumzia hukumu za riba. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maalumu kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Nzuri, jenga imani ndoa, kuwajua watu ambao kwenye hali hizo, na wako watu wenye hali hizo ulizowaeleza, na wanakuwa wanapelekewa misaada kama hiyo, lakini waume wenyewe kwenye nyumba wanakataa na wanakataza ahali zao zisipokee misaada kama hiyo. Wakati mwingine watoto wanakuja nyumbani, unaona hali sio nzuri, unamrudia ubinadamu, au mama mwenyewe anachukua kile chakula bakula kujificha. Itumike njia gani ili aweze kupokea na ule unaotoa atoe kwa ria wala hajui watu wako watu hao ukiwaona unawajua, tufanye njia gani ili aweze kupokea. Wengine wanasema mimi maskini jeuri, lakini haki zao ni ngumu sana. Sijui njia gani labda aweze kupokea kitu kama hicho.
Sijui nisemeje, lakini to the best of my knowledge najua jamii ya watu huwa inajengwa na pia kinyume chake jamii ya watu huwa inaharibiwa. Na kuna watu ambao Allah kawakirimu uwezo huwa wachache ndo wanao uwezo wa kujenga jamii. Sasa watu hutayarishwa wawe hivi, na wasiwe hivi. Umenifahamu eh? Watu hutayarishwa. Kwa hiyo huyo ambaye anakataa ni kwamba hajaandaliwa. Tukichukulia mfano wa kimazingira, nisikilize vizuri eh? Na ni somo kwetu sote. Mfano wa kimazingira. Zamani wakati mimi nilipokuwa mdogo, katika miaka ya kama nakumbuka miaka ya 80 hivi, nilikuwa nishaanza kuendesha Vespa. Siku hizo Vespa yangu ile 150 Sprint shilingi 100 najaza full tank na oil. 100 hii 100 coin. Naenda Shell unajaza full tank. Zama zile ilikuwa tuna utamaduni wa kusaidiana. Ukimkuta mtu njiani anatembea kwa mguu, wala humjui, wala pengine sio njia ya kwenu, pengine umeenda njia ya kusini, unakuja zako mjini sasa. Unasimama, mwenzangu vipi, unaenda wapi? Ah, mimi nafika hapo fuoni, kaa twende. Wala hana mashaka, hakutilii mashaka kama ambavyo wewe hukumtilia mashaka. Unajua huyu ana dhiki, na kulikuwa kuna dhiki ya usafiri kweli, kwa sababu kama njia ya kusini gari moja tu siku hizo. Tena huyo uiamkie saa 10 ya usiku uingie garini ndio uje zako huko. Ukiikosa hiyo ushinde mpaka kesho. Sasa tulikuwa tunasaidiana. Kwa hiyo anayesaidia anasaidia kwa ikhlasi, na anayesaidiwa hana mashaka. Tulikuwa tunakaa kama ndugu. Lakini hebu angalia sasa hivi, anakuomba mtu lifti, anataka kile chombo unachoendesha. Umempakia nyuma, anakuchoma bisibisi za mbavu. Unaanguka, yeye kaondoka na pikipiki huyo, kenda zake. Au anatumika mtoto wa kike, ndo mwepesi wa kuonewa huruma. Wewe unamchukua mtoto wa kike, na bara ndo anaibiwa sana watu pikipiki hivyo. Unampeleka mahala, mahala anapokupelekesha kuna kipori hivi, kichaka njiani. Mkifika pale kichakani pana michanga michanga mingi, unapunguza mwendo. Ukipunguza mwendo kosa. Washakuvamia watu, wanakupiga. Ukijifanya unajua, wanakuua kabisa, wanaondoka na chombo. Sasa yule mwanamke katumwa. Sasa hivi nafsi za watu zimechafuka. Huyo anayetoa haaminiki na anayepewa ndo maana huwa haamini. Tumefahamiana vizuri eh? Mazingira yako hivyo. Sasa usihoji hivyo vitu, kwa nini imekuwa hivi, nifanyeje? Sasa pafanywe mazingira ya kuwaandaa watu. Watu hawana elimu ya mambo haya tunayoyasoma hapa. Sema huyu anatoa sadaka, anataka thawabu ya Mungu. Huyo unaemba, mimi na wewe tunajuana tangu lini? Inahusu nini bwana? Mimi nina njaa na shida ya kitu chako bwana. Toka nda zako bwana. Maana haaminiwi anayetoa, anajiuliza mwenye kupewa, huyu ana nia gani na mie? Kinachofuata baada ya hichi chake anachonipa nini? Ajui. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo tahadhari, watu hawa wanachukua tahadhari. Dunia imechafuka. Mengine wala hayasemeki hapa, lakini ningeyasema si mahala pake. Basi inatosha hiyo mfano nilokupa. Lakini ninachokwambia, watu huandaliwa. Hao wote ambao tunasoma habari zao hapa walikuwa katika ujahili wa hali ya juu, lakini walilelewa, wakasomeshwa mpaka wakafikia level hii. Kwa ridhaa zao, kwa hiari zao wakawa wanafanya baada ya kufahamu. Hao hawajafahamu, sasa utawafosi vipi? Wallahu a'lam. Swali jingine. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nina maswali mawili hapa. Swali langu la kwanza linahusiana na aya tulizozisoma leo hapa. Aya katika mtiririko wake imekuja mpaka ikafikia sehemu inasema la yasaluna nnasa ilhafa. Sasa hapa ndipo ambapo nataka nilitoe hili swali langu kwamba Hawa watu hawaombi, wanajizuia na kuomba. Sasa swali, je, kuomba ni kosa au sio kosa? Swali la kwanza, kwa sababu nimeona aya ya nyuma huku imezungumza kwamba in tubdu sadaqati fa ni'ma wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairun. Maana imetaja two side, lakini hapa imetaja tu moja kwa moja kwamba la yasaluna an-nasa ilhafa. Sasa hofu yangu ni kwamba kuomba kuja kuwa ni dhambi. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi hapa. Je, ikoje ni vipi swala la kuomba kiujumla?
Jawabu ya swali lako, kuomba sio dhambi wakati unayo shida. Kuomba kunakompatisha mtu dhambi ni kufanya ile kuomba ndo ajira yenyewe. Kama yule kila kukicha kakaa pale juani, au anapita madukani, saidia saidia saidia, anajenga nyumba, ananunua mifugo, na kila siku yeye anaomba anaomba tu, hiyo ndo dhambi. Lakini wakati shida unayo, kwa nini usiombe? Unaomba. Lakini hawa ambao wanajiheshimu, watu tunatofautiana tabia kama tunavyotofautiana sura. Umemuomba kakupa, halafu anakutangazia huko kwa watu, pengine sio mtu yule ambaye na yeye anataka thawabu, akutangazia kwa watu, fulani kaishiwa bwana, jana kaja kwangu anaomba pesa ya mkate na watoto wake asubuhi. We ukisikia hizi taarifa utajisikiaje? Anavyokutangazia jamaa huko kwa watu, unajisikiaje? Sasa kuna watu wamesema Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa ibnai adama hina yusalu yaghdabu. Allah anakasirika wewe usipomuomba kiumbe wake. Maana katoa aya kabisa, Allah anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katangaza, mbona kasema kuweni na tabia ya kuniomba mimi, mimi najibu, mbona mkiomba tunajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojifanya wana kibri wakakataa kunitegemea mimi, hata kuniomba hawana haja, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni wakiwa dhalili. Kwa hiyo Allah anachukia kiumbe wake, dhiki anazo, mambo yake hayajakamilika, alafu ana kiburi, hata Mola wake hamtegemei, hata kumuomba hataki. Kwa hiyo Allah anakasirika asipoombwa na viumbe wake. Lakini binadamu ukimuomba anakasirika, hata kama kakupa, rohoni ana kitu. Yani wajamaa wanafikiria kama mimi naokota hizi. Yani wewe ukimwendea tu tayari kirungu hicho. Sasa huyu anayejiheshimu anayakimbia hayo yote. Kiumbe ana madhaifu yake hata kama anacho, lakini anajua mimi hii dhiki nilionayo ni ya muda, Mola wangu ananijua. Huyu anamuomba Mola wake. Sasa Mola wake ndo anayezisarifu nafsi za waja wake. Anaweza akamsarifu kiumbe wake yote, akamtuma hasa atatue tatizo la mtu. Ndo hao wenye nyoyo nyepesi wanaofanya kwa ridhaa zao wenyewe, inakuwa ni kama hobi kwao, wanafanya kwa kutaka malipo kutoka kwa Mola wao. Umenifahamu? Haya,
Hilo la kwanza, nilikuwa na mawili.
kunaye nabii au kuna na la nyongeza? Haya, jengine.
La nyongeza hilo.
Naam.
Nimesoma hadithi hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mtu ambaye atalala au atapitiwa na usiku hali ya kuwa ameshiba, lakini jirani yake amelala na njaa, kwamba huyo Mtume anasema laisa minna. Sasa katika hii dunia tuliyokuweko sasa hivi, kwa utafiti wangu niliona kwamba kila mmoja ana interest yake. Kuna mwingine anapenda katika maisha yake awe amebase zaidi kwenye masala ya mavazi. Kuna mwingine yani kipaumbele chake yeye ni masala ya chakula. Kuna mwingine yani kila mmoja amekita katika sehemu fulani, na inategemea, inawezekana kuna sababu ya kufanya hivyo. Sasa kwa mfano mimi niko na interest yangu kwamba nijikite zaidi kwenye mavazi. Kwa hiyo hata kwenye kula mimi sina interest hiyo sana, ingawaje inawezekana nikawa nina njaa, Kwa hiyo nikalala nikawa nina njaa, lakini kipaumbele changu ni mavazi. Lakini kuna mwenzangu ambaye kipaumbele chake ni chakula, lakini hana interest ya mavazi. Sasa yule analala akiwa ameshiba, lakini mimi kwa sababu interest yangu ni kwenye mavazi, nalala nikiwa nina njaa, nayo shida, chakula nataka, lakini nimebeze zaidi na kile ninachokipata kina kidhi kwenye masala haya tu ya mavazi. Sasa je, swali, yule ambaye analala ameshiba, mie nikiwa nina njaa, atakuwa na makosa?
Hii umetengeneza muundombinu wako wewe mwenyewe binafsi. Umefahamiana eh? Umetengeneza muundombinu wako wewe mwenyewe binafsi. Sijui huyu interest yake mavazi, huyu inachohimizwa mtu jirani kujua shida za jirani yake, na Mtume kasisitiza sana hili suala la kula kwanza, hili la kula ndo muhimu. Mavazi, ukipata nguo yako moja hiyo, pamba yako hiyo ulovaa, miezi mingapi utavaa hiyo? Lakini unaweza ukastahimili wiki moja hujala, ile thamani ya kula unatafuta mavazi. Wewe mwenye interest ya mavazi unasema mimi mlo wangu wa wiki sili wiki moja, nawekeza hizi nipate kutafuta pamba. Unafanya hivyo? Kula ni muhimu, ni jambo la kila siku, ndo maisha ya mtu. Kasisitiza hapo Mtume, angalau huku kwenye kula mtazamane. Sasa wewe unakula mpaka unatupa, jirani yako kalala na njaa. Hichi kitendo cha kwamba ananungunika na kalala na njaa, wewe unacho, unadhima. Hayo mambo ya nguo, sijui usafiri, umtafutie baskeli, hayo mambo mengine. Mara mwingine hobi yake baskeli atembee. Panasisitizwa watu waangaliane haja za msingi. Haja za msingi za kila siku ni kula, msosi. Huu ndio unatoa watu roho, msosi. Umenifahamu? Haya, hapa hajasema kwamba jirani yake ana machepe hana nguo. Kula angalau hii kula tu, msaidiane basi, inatosha. Na imamu alisema anataka kuongea machache, nampisha imamu aje azungumze na nyinyi.